Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic ya leo nasema hivi kwamba mpenzi wako akikufanyia haya mambo 7, jua ni mwongo tu. Ni mtu ambaye anakupotezea muda, ni mtu ambaye ni tapeli, ni mtu ambaye anakulaghai. Haya mambo 7 si ya mpenzi sahihi. Kitu cha kwanza ni mtu ambaye hawezi kurudia kitu alichokisema. Nikiwa na maana gani? Unaweza ukute ni mtu ambaye umempata ni mpenzi mkiwa kwenye kipindi cha uchumba au kwenye kuzungumza au mpo ndani ya ndoa, lakini anazungumza hichi na akija kurudia anakosea, analeta story nyingine tofauti. Ulishawahi kuona kwamba hawezi akarudia ile kauli? Ina maana ni mwongo mwongo. Hawezi, kwa sababu labda cha kwanza alidanganya, kwa hawezi akarudia uongo tena akajikuta amesahau baadhi ya vingine. Lakini kitu cha pili ni yuko mbali na haeleweki kihisia. Mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ambaye ni mwongo, hatoweza kucommit kwenye mahusiano au hautoweza kudumu naye, yule mtu ambaye asilimia kubwa yuko mbali kihisia, haeleweki, mara leo yupo, kesho hayupo, mara unashangaa anazidi kwenda mbali. Mpo kwenye mahusiano lakini anazidi kusogea, atume message mara muda asitume, mara muda mwingine awe hivi, yani anazidi kwenda mbali, kwenda mbali. Hii anatengeneza kwa sababu gani? Ili usije ukajikuta unajiattach na ili kuleta ule seriousness kwenye mahusiano ya ndoa. Kwa hiyo anataka avoid hicho kitu. Lakini kitu cha tatu, tabia ya tatu ni sio mkweli. Ni mtu ambaye hawezi akawa mkweli kwenye mambo yake. Kila kitu anakuambia hiki, ukija ukafuatilia unakuja ukuta ni uongo. Sasa mtu wa hivyo, ina maana hayo mahusiano hayawezi yakatokea, kwa sababu hamwezi mkapanga mipango, hawezi akapanga mipango alafu akaisimamia. Ina maana ni mtu ambaye hawezi akatunza ahadi yake. Lakini kitu cha nne ni mtu ambaye anapenda kukugeuzia kibano au lawama. Ulishawahi kuona una mpenzi ambaye akikosea yeye yuko tayari atafute namna yoyote ya kufanya wewe ulaumiwe, namna yoyote ya kutengeneza lawama juu yako. Ukiona una mpenzi wa hivyo, jua huyo si mpenzi sahihi, ina maana ni mwongo. Lakini pia tano ni mtu ambaye anajitetea sana na hakubali kukosolewa. Ulishawahi kuona una mpenzi ambaye anajitetea sana lakini hakubali kukosolewa? Ukijifanya kumkosoa, yani unashangaa ananuna na kasirika, na muda mwingine yani atafanya vituko vya ajabu. Ukiona hivyo, jua huyo ni mtu ambaye ni mwongo, si mtu sahihi kwenye maisha yake, lakini pia kwenye maisha yako. Lakini pia cha sita ni aamini hisia zako, hathamini hisia zako, kwamba kuna kipindi unakuta kwamba kuna vitu vinakuumiza, au yuko tayari muda mwingine afanye kitu ambacho kinakuumiza na asijutie kwa namna yoyote. Yuko tayari muda mwingine uko naye kabisa na ameshakubaliana kila kitu, lakini anakuchiti wazi wazi na unaona. Kwa hajali maumivu utakayoyapata. Yuko tayari akwambie mimi na wewe tuachie, tuishi marafiki. Mimi na wewe kuanzia leo tuachane. Sasa ukiuliza tuachane kwa sababu gani? Kama ni tatizo nimefanya, si uniambie umekosea hivi basi turekebishe. Umeniambia sawa, nilikuwa nakosa, nimekupigia simu sana, nimekuhitaji sana. Kwa nini usiniambie wewe kosa lako ni 1 2 3, jirekebishe hivi? Nisipojirekebisha basi chukua hatua, lakini hujaniambia kosa, alafu mara ghafla unakwambia tuachane, tubaki marafiki. Kosa ni nini? Hataki kuambia, au hata akikwambia lakini ni unamwomba msamaha, hataki kabisa. Kwa hiyo ukiona hivyo, jua huyo mtu alitafuta sababu, ila alikuwa ni mwongo tu na tapeli, na hakuna issue yoyote ya maana pale. Lakini saba na mwisho, lazima umwombe Mungu akuongoze. Muombe Mungu hekima na uwezo wa kujua ukweli na kusoma akili za watu na kuweza kumwelewa mtu kwamba anawaza nini, anatafakari nini na atachukua hatua gani. Kwa sababu usipokuwa na uwezo wa kumsoma mpenzi wako na kuelewa hata kabla ya kitu fulani kutokea, kila siku utakuwa ni mhanga wa kushindwa kuzijua ishara za wazi mapema. Ukiweza kujua na kuyaona haya mambo 7 kwa mpenzi wako, basi lazima uchukue hatua mapema, kwa sababu tofauti na hapo unaweza ukuta umeingia sehemu isiyo sahihi. Naitwa Apostle Johaness John.
Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.